Ni bodi mpya, ina miaka kama 3 hivi, imeundwa chini ya sheria ya wahasibu na wakaguzi wa mahesabu sura ya 286.
Ni kushughulikia rufaa ambazo zinawasilishwa na wahasibu na wakaguzi ambao wamefanyiwa maamuzi na kwenye masuala ya kinidhamu. Kwa mfano wahasibu ambao wamesajiliwa na NBAA wakifutiwa usajili au kampuni ya uhasibu na maodita ikifutiwa usajili. Kwa hiyo kama hawajaridhishwa na maamuzi ya NBAA wanakata rufaa kuja kwenye bodi ya rufani ili tuweze kusikiliza na kufanya maamuzi kupitia kusikiliza pande zote mbili. Kwa hiyo kutakuwa na upande wa NBAA ambaye anakuwa kama anashtakiwa kwa kutokutoa maamuzi sahihi, labda kwa kuwa huyo mhasibu au mkaguzi anakuwa hajaridhika, na upande mwingine ni wahasibu na wakaguzi ambao ni professional ambao wamekuwa registered au wamesajiliwa na NBAA.
Inaweza kawa ni kampuni lakini inaendeshwa na wahasibu, na wahasibu vile vile inamaanisha wakaguzi wa nje. Sasa wale wanaweza kawa wamefanya kosa moja au lingine, bodi inaweza kumpa adhabu. Adhabu ziko nyingi, mojawapo inaweza kumfuta, inaweza kumsuspendi, yani nafikiri unajua maana suspension, ikamtoa kabisa kwenye orodha. Sasa kama hakuridhika, ndio anakuja kwenye bodi yetu. Hii bodi yetu ina wahasibu mle ndani, na wanasheria mle ndani, ina wataalamu. Sasa wataangalia uhalisia. Hii ni namna nyingine tu ya kutoa haki. Kwamba mwanzoni kulikuwa inaishia kwenye bodi inayotoa maamuzi kwa mwisho. Sasa imeongezewa bodi nyingine juu yake. Kama ambavyo ipo kitu kinaitwa Tax Tribunal Board. Kwamba kama hukuridhika na TRA unaenda wapi? Ndio kazi yetu. Kwa hiyo basically tunaangalia wahasibu na wakaguzi Tanzania ndio wateja wetu.
Inaongozwa na kanuni za Bodi ya Rufaa za Wahasibu na Wakaguzi wa Mahesabu, ambapo kwenye hizi kanuni zetu kuna nyaraka za msingi ambazo wao wanaweza kuzitumia endapo watakuwa hawajaridhishwa na maamuzi ya NBAA. Kwa hiyo atakachotakiwa kufanya ni kujaza nyaraka husika. Kuna fomu ziko pale kwenye kanuni zetu, anazijaza, alafu zitakuwa zinaelekezwa kwa msajili wa bodi, ambapo anaweza akazileta physically pia kwenye jengo letu la Muhasibu House pale ambapo tuko kwa sasa tunapatikana. Lisha na kuwakaribisha wanachama wa NBAA ambao kwa namna moja ama nyingine watakuwa hawajaridhika na maamuzi, waweze kuwa huru na kuja kukata rufaa kwenye bodi yao ya rufaa.
Kwa sababu kumekuwa na sintofahamu ya namna moja au nyingine kati ya wahasibu na wakaguzi ambao ni wanachama wa chama cha wa National Board of Accountants and Auditors NBAA. Kwa mazingira haya ya ujio huu inaenda kuonyesha kwamba haki inaenda kutendeka kwa vitendo na sio tu kuamini kwamba ipo. Hapana, tutaamini na kuiona haki ikitendeka kutoka sasa na baadaye. Kwa mazingira na elimu ambayo nimeipata hapa kutoka katika bodi ya rufani ya wahasibu na wakaguzi, imeenda kudhihirisha kwamba kama mtu ataona kwamba hajatendewa haki katika bodi ya wahasibu na wakaguzi Tanzania, basi anayo nafasi ya pili kwenda kutoa malalamiko yake na kuweza kufanyiwa kazi. Na kama tumeweza kuona wajumbe wa bodi pale ni majaji wastaafu pamoja na majaji ambao wako hai ambao wako katika bodi ambao wataenda kuangalia mambo yetu katika mambo ya kisheria zaidi.
Ujio wa hii bodi ya appeal ya uhasibu na wakaguzi kwa upande wa wahasibu itatusaidia sana kama kuna changamoto yoyote ambayo mhasibu ameenda ameface NBAA na hakupata majibu yanayoeleweka au majibu yale ambayo yataweza kumridhisha yeye, ana uwezo na ana haki ya kurudi kwenye hii bodi ya appeal ya wahasibu na ukaguzi ili aweze kusaidiwa kutokana na changamoto yoyote ile ambayo kwake yeye kama mhasibu anaona hakutendewa haki kipindi hicho alipoenda NBAA na kutoa malalamiko yake.